Wafanyabiashara wa kitoweo cha kuku, sungura, bata na kanga jijini Dar es Salaam wamelalamikia kushuka kudorora kwa biashara hiyo kutokana na kupungua kwa wateja. Wakiongea na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema tofauti na zamani ambapo walikuwa wanauza vitoweo hivyo kwa siku 30 hadi 40, lakini kwa sasa wanauza kuku watano hadi 10 kwa siku, huku wakitaja sababu mbalimbali zinazochangia hali hiyo.
Wahitaji wamekuwa ni wachache kulingana na uchumi. Wafugaji na wenyewe wanapata changamoto kwa sababu hawajapata elimu.
Watu wengine wanalalamika mishahara midogo haikidhi mahitaji, ndio inasababisha kutokupata hata sisi kiasi chochote kile tunachokitegemea tukipata tukipati.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya wakazi wa Tabata wameiomba serikali kufanya matengenezo ya daraja linalotokea eneo la Reli Mwananchi kuelekea Shiba Mawenzi baada ya kuharibiwa vibaya na mvua zinazoendelea kunyesha.
Wakandarasi walibugi wakajua kama ni korongo dogo. Kwa hiyo kuna muda maji yanajaa mpaka daraja lote linafunikwa, maji yanafika mpaka huku barabarani. Kwa hata kupita inakuwa ni mtihani, pikipiki hazipiti, watu hawapiti, ni changamoto kubwa kwa kweli.
Ni maji, matope, mwanzo mwisho. Halafu ukipita kwenye reli kuna ulinzi tena upande wa kwenye reli, hao wazee wa reli, ukipita kwenye reli na pikipiki ukikamatwa faini yake ni kubwa kidogo, kwa hiyo tunapita tu huku huku chini.
Watu wameziba zile sehemu za daraja, kwamba wanatakiwa waje waangalie kwamba ni kipi kifanyike.